Complain ati oh, hatukuwa na maplayers. Si hata wewe umeona Gabriel Magalhaes amekuwa, Havertz amekuwa, kijana wa Mask amekuwa, Martinelli amekuwa, kila mtu amekuwa, ni raha hajakuwa, lakini si wamepigwa. Real Betis wamefanyia ile kitu hapana. Hizo ni mabao gani hizo? Real Betis wanafunga Arsenal mabao gani hizi? Ati oh, Arsenal sijui Arsenal ilipigwa bao tatu sijui. Kama Manchester ndio waliwafanya hivyo, Real Betis imefanya hiyo friendly. Inaendeleza tu ile ujinga tu. Arsenal wanateseka hizi hizo. Nataka nikwambie, wale wanasema ati watachukua kikombe, kikombe gani? Hiyo iliisha. Ni juu ya Man City tulikuwa tunapost Man City wachukue kitu wao wanataka. Sasa hawa ati kiko ni wako hivi watapigwa kama sasa kama hii Real Betis inachezea hivi, what about Coventry? Wewe unajua Coventry? Hao sio watauliwa.
Kepa, hey Kepa, Kepa, hey, huu Kepa. Bwana watu wangu Arsenal bwana, huu Kepa tanga tu West bwana Carabao Cup. Bado bwana Arteta namuaminianga tu. Bado Arteta naaminianga Kepa. Bwana first half sijui tumecheza nini? Yaani bwana Kepa anachanganya hadi ma defender. Hadi ma defender wamechanganyikiwa, Kepa amechanganyikiwa bwana David Raya angerudi mapema. Lakini uko na Meslier, Arteta uko na Meslier. Siweke kijana wa Leeds. Kijana wa Leeds akiingia anapiga masave hatari. Lakini Kepa Arrizabalaga, reject wa Chelsea, atatumaliza bwana. Huu Kepa Arrizabalaga. Hata Yala tukicheza nao na Kepa, lazima yalitupige. Bwana Kepa anashika tu dede. Hata mimi nimekubali shikango dede, lakini ya Kepa hapana. Hii ya Kepa hapana. Yaani Kepa, yaani Real Betis inatupiga hii design. Sisi kama Arsenal hatujapigwa na Real Madrid, lakini Real Betis inatupiga aje? Inatupiga aje? Ni friendly lakini ni uchungu bwana. Ni friendly lakini ni uchungu. Yaani watu wamekula hetu wa hapana.
Walidhani wameenda kupatana na Real Betis, lakini wakapatana na Real Beating. Nikiripoti runinga ya Haters TV, jina langu ni Master Vibe.
Halo Wagwena. Wagwena unanipata? Najua kuna network Wagwena, usijifanye unisikii. Si mchana ulikuwa umeyap sana, mchana ulikuwa unabweka. Sijui Xabi Alonso this, sijui Xabi Alonso that. Ongea saa hii Wagwena. Wagwena najua unanisikia kuna network. Ongea, ongea vizuri unanisikia kuna network. Sijui unayap mchana Xabi Alonso ehe, Arteta ehe. Oh, ni pre-season. Oh, so game ya Arsenal ni ya pre-season, ya Chelsea ilikuwa ligi. Oh, so game ya Chelsea ndio ilikuwa ligi, ya Arsenal ni pre-season. Wagwena utaniua jamani, post bus. Na unaongea umenyenyekea hivi Wagwena, na vile ulikuwa unayap mchana unapiga kelele. Toka hapa na hizo simu zako za takataka. Bwana watu wa Arsenal muache mdomo. We are in pre-season for crying out loud. We are testing tactics. Nyinyi mko tu hapa mnayapia simu win bas. Simu win ndio hiyo Real Betis win.
This man.
Wagwena, Wagwena nini mbaya?
Bwana si timu yangu Arsenal team Bwakala inapigwa na Real Betis. Real Betis ni timu ya kupiga Arsenal team Bwakala. Alafu sasa watu wa Manchester na watu wa Chelsea wanacheka Arsenal team Bwakala. Kwani si nyinyi pia mlipigwa? Si nyinyi pia mlipigwa? Anyway, bwana Christos Tzolis anajua kuchonga kona hivyo. Anachonga kona kuchonga. Bwana Declan Mchele ako na partner. Saizi makona tunapatia Tzolis zote. Yaani amechonga huko Ndakas, alafu Hincapié akapiga kichwa. Lakini Real Betis, kwani hamjui jokes? Kwani hamjui jokes? Ni friendly wamechukua serious hivyo. Sisi kama watu wa Arsenal bado tulikuwa tuna confirm kama Bruno amedonjo. Kama Bruno amedonjo ya huku elo. Kumbe bwana Real Betis wanataka kuwin. Kumbe Real Betis wanataka kuwin, lakini Kepa chunguzwe bwana Kepa. Kepa inabidi
Hii season niliwaambia ni mangoma. Sasa sikia hii. Arsenal wamepigwa, wamepigwa na yule wa Betis. Arsenal wamepigwa, wamepigwa na Real Betis. Amkeni, wamepigwa, wamepigwa. Ayu, alafu watu wa nyuma, chorus ya nyuma, watu wa nyuma, soprano nataka unaweka Chelsea walipigwa, walipigwa na Juventus. Chelsea walipigwa. Watu wa soprano, watu wa bass, watu wa bass, producer, mnitafutie producer. Watu wa bass sasa, bass unasema tu London imepigwa. London imepigwa. Yeah? Nataka yani hizi wimbo hii season ndawamaliza na wimbo. Hii season ndawamaliza na wimbo. Watu wafanye signings. Watu wafanye signings za maana. Otherwise hii season ndawamaliza na mawimbo. Munitafutie tu producer, team, management yote. Watu wafanye signings by the way. Imekaa mbaya, ni mbaya. Yaani unasambaratishwa tu. Oh, isikuwa ati Raya kukua. Raya kucheza World Cup game yoyote, anapumzika, alichoka wapi? Where did he choke? Raya alichoka wapi? Where did he choke? Raya kuje tu ashike post. Chelsea sijuzi imepigwa na timu less, watu less 10.
Nyinyi mmekuwa mmetoshana 11 11. Ati champion, sijui we are champions na coach champions anapigwa bado. Ushaanza kichapo hivyo ndio imeanza, laana hivyo ndio imeanza. London imepigwa, base twende alto alto. Chelsea walipigwa, Soprano malizia na Arsenal wamepigwa. Hey, season mawimbo ya nonsense.
Arsenal anazabwa bao la tatu. Oh. Kweli mfungwa hachagui jela, msikilizaji. Mfungwa hachagui jela.
Illan Meslier atakuwa backup wa David Raya. Tusha approve. Jamaa ameingia pale hajafunga na bao moja. Amezitoa tu, ameziokoa tu. Kepa Arrizabalaga, it's now high time leave our football club. Hatuwezi kaa na mafailure sisi. Chelsea hao nasikia na buy anything that breathes. Kepa umekuwa mzee. Jordan Henderson ako pale Chelsea. Danny Welbeck pale Chelsea. Kepa Arrizabalaga, wewe na uzee wako, fuata ndugu yako akina Henderson. Hataki watu wazee sisi. We want people that are fighting for our team. David Raya hajakuwa hiyo game, Guimaraes hajakuwa hiyo game, hata pia Vinicius Junior is on his way coming to the Arsenal. Mwache pressure, mwache pressure. Tushinde kila game kwani sisi wewe mwache.
Arteta, bado mnapiga sherehe ya Bruno Guimaraes. Hizi sherehe bado tunapiga. Eh? Sasa watu wanafurahia ati tumepigwa. Si tuko kwa sherehe, si hatujali. Ni Bruno Guimaraes ameingia, ako pale Emirates. Wacha wapige sherehe zao. Nasikia wamefurahia, eh? Wanakumbuka last year time ya mwisho sana kupigwa kweli. Eh? Ilikuwa finali. Na si huwa tunafika finali. Hakuna anyway, hata hakuna mahali tulikuwa tunaenda na hii game. Ama wewe fan wa Arsenal kuna mahali ulikuwa unaenda na hii game, hata washinde aje? Hakuna mahali tulikuwa tunaenda.
Kepa Arrizabalaga, pack your things and just leave my club. Yaani Kepa Arrizabalaga hakuna hata save moja zafanya, hata kuokoa tu moja, wamepiga tu baby shot, unaacha ingie jameni. Ah bana, Kepa Arrizabalaga, before EPL ianze, before we meet Coventry, before we meet Man City, uko umeenda umeshauzwa. Urudi Chelsea huko. Tushachukua Illan Meslier. Akuja piga hapo kama backup. Because mimi siona sana ikipigwa bao tatu. Tatu first half. Ai, wacha aenda. Utafanya Vini aogope kuja Arsenal. Utafanya Vini aogope kuja hii timu bwana. Ai.
Arsenali, Arsenali, hii ni yenu jamani, tucheze wote. Unasemaje eti nyinyi ni nani? Failure. Hey. Mtu yake mbele mbele. Arsenali ni nani?
Ndugu yangu Arteta, umeamua aje? Umeamua tu tufurahishe maadui. Umeamua tu tufurahishe maadui. Sasa hapa hatuna amani. Hiyo nini bwana Kepa anafanya? Hiyo nini Kepa anakufanyia hapo kwa nini? Kwa post. Kwani Kepa alikuwa na shida gani? Mimi hata nimechoka bwana. Hii. Ai! Hii nayo imekaa mbaya. Imekaa mbaya. Najua dunia mzima iko happy, lakini yenyewe ni lini mwisho nilifungwa first half bao tatu? Eh? At the end of the day tunawapima.
Napata tumadua na furahia tumepigwa. Unafurahia nini ya kufurahia hapo? Nini ya kufurahia hapo? Tuna win pre-season tuende wapi? Wewe umeona Raya kwa goal post? Umeona Raya kwa goal post? Sisi tunajua kujipanga. Tunawapea furaha juu hii ndio ya mwisho. Hii ndio ya mwisho mnapata next season. Arsenal haiguswi. Arsenal umeona Guimaraes ndani? Umeona Guimaraes ndani wewe? Tunajua nyinyi. Hiyo ndio furaha tunawapea ya mwisho. Hiyo ndio furaha tunawapea ya mwisho. Na wewe Kepa, Chelsea wananunua kila mtu, rudi Chelsea bwana. Paki mizigo ukienda Chelsea.
Amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Arsenal wanakufa chuma 3-1 mbele ya Real Betis kwenye game ya pre-season. Bahati mbaya sijaangalia hii game. Ilikuwa tight kidogo, nimeshindwa kuiangalia. Sijajua nini kimetokea. Imekuwaje mpaka Arsenal anafungwa na Betis chuma 3-1? I don't know, lakini nilisema kwenye ile game iliyopita Arsenal, nikasema kwamba Arsenal wako tayari. Nafikiri wanafanya pre-season kama sehemu ya at least wachezaji kama sehemu ya mazoezi pia kujiandaa na ligi, lakini they are ready. Wako tayari kuanza ligi. Hawajafanya mabadiliko makubwa sana, kwa hiyo huwezi ukategemea wanahitaji sijui kuminyana sana kwenye pre-season. Wachezaji ambao wameongezeka ni wachache au vipi? Lakini asilimia kubwa ya kikosi ni kile kile. So wamefungwa, yes, sio matokeo mazuri, yes, lakini haimaanishi kwamba eti wanaweza wakaanza vibaya ligi. They have a very good team. Nilisema kabisa kwamba wana uwezekano wa kubeba back to back. Ndio timu pekee kwenye EPL ambayo yani haijafanya mabadiliko makubwa kuanzia kwenye kocha, wachezaji pia na maeneo mengine. So I don't know, mtaniambia wale ambao mmetazama hii game hali imekuwaje mpaka Arsenal wanakufa chuma 3-0, I mean 3-1. Nikiangalia kikosi sio kibaya kuanzia kwenye defense pia walioanza, najua pengine hawakucheza full time, but yes, I don't know, niambie imekuwaje Arsenal wanachezea chuma 3-1.
Arsenal ni kama iko inatupia watu mahindi. Arsenal zipigwa tatu na Real Betis hakuna. Wanataka tusiogope next season. Arsenal tumewaelewa nyinyi. Mnataka ati mbwembwe ya Guimarães, ati mnajaribu kutusawisha na kupigwa na Betis. Haina mambo. Wote mnatuuzia uoga, hatununui. Peter the Clipper.
Arsenal gani inacheza? Yaani first half tumepokea bao tatu. Bao hata sikumbuki mara ya mwisho tumepigwa bao tatu, lakini Kepa before transfer ifungwe, I make sure ameuzwa. Kama transfer haijafungwa, Kepa atoke timu yetu saa hii. Atatua huyu, atatua vile tufanyia last season. Ai, ni mbaya manze. Arsenal haijapigwa bao tatu first half, hata full time haijapigwa bao tatu. Hata kama ni squad B inacheza, sijui ni squad Z, hatujaipigwa bao tatu bwana. Uzuri ni pre-season. Hata tukipigwa 10 haina shida.
God have mercy upon us.
Ushawahi jiuliza mbona Arsenal, the biggest club in the entire world, kulose ni ngumu, hatupotezangi ushindi? Yaani Arsenal hadi kwa friendly ni win back to back. Na hurumia bana Real Betis. Real Betis wajue bana Arsenal hatuwezi lose hata friendly. Si waliona vile tulipiga Girona? Si Girona ilijionea bwana Tzolis zako. Na Tzolis ni mnyama, ni mnyama. Alafu Gabriel Magalhaes niliona aliingia kwa zoezi. Martinelli pia aliingia kwa zoezi. Alafu bwana Bruno G ako njiani bwana. Watu wangu Arsenal, weka comment section. Hii Real Betis itawekwa mabao ngapi? Na ni nani ataweka bao? Ni Tzolis? Ni Tzolis ataweka bao? Ni Max Dowman ama ni Ethan Nwaneri? Bwana saizi tunacheza na Manda age. Saizi ni watoto wadogo. Ni mbaya watu wangu. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Hatukatai ni pre-season, lakini wewe Kepa uanze kupanga mizigo yako urudi Chelsea. Hatukutaki, hatukutaki Arsenal sasa, hatukutaki tena. Makosa ulitufanyia last season kwa Carabao na FA, umeanza kufanyia kwa pre-season. Next season panga mizigo yako ukirudi timu yako ya wazee. Sasa hatutaki mchezo next season, hatutaki mchezo. Anyway guys, hiyo ni pre-season. Tuna win tuende wapi? Tuna win tuende wapi? Tungetaka kuwin tungeweka Raya. Unajua Raya nani hapo? Hafungangi bao. Tungetaka kuwin tungeweka Raya. Wewe ni
Arsenal is overrated. Hata hao wanajua. Ni wanajibamba tu. But mimi siogopi Arsenal. So far so good. Nishaipiga bao tatu na tena naenda kuinguta home and away. Sasa nawaambia 6 points watu weke.
Kevin Masagara.
Yes.
Arsenal with their first loss of the preseason.
Yes.
Real Betis beats Arsenal 3 goals to 1.
Yes.
Game ikwaje?
Ah, game imekuwa poa. Arsenal wame deserve kupigwa. Wamechezewa vizuri. Real Betis wame dominate game from dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Na hata ukiona hiyo game, wasiseme ati yo players wengine hawakuwa. Bro, nimeona Gabriel Magalhaes.
Leo kuwa football fan kidogo.
Acha nikwambie. Nimeona Gabriel Magalhaes. Bro, nimeona Havertz. Nimeona kijana wa Mask. Lewis Skelly. Nimeona mpaka Ricardo sijui Calafiori.
Hincapié.
Sijui Hincapié.
Mosquera.
Mosquera. Bro, Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus. Max Dowman.
Martinelli.
Nwaneri. Nwaneri.
Bro, tumeona mpaka ule mwenye alikuwa na nani, anaitwa nani ule?
Wacha tumia yako.
Ule alikuwa na Arsene Wenger kitambo, ule kijana. Anaitwa nani?
Oh, Reiss Nelson.
Eh, Nelson.
Yes.
Kila mtu amekuwa, mpaka huko goalkeeper wao mwenye alisign, the best goalkeeper alisign kutoka Chelsea. Bado amekuwa.
Kepa Arrizabalaga.
Kepa Arrizabalaga.
Ukiangalia the very first minute.
Yes.
Gyökeres alikuwa na chance yake ya kuweka bao yake kodengli.
Yes.
Akapoteza hiyo chance.
Gyökeres nao kwa ni huo ni boot.
Yeah?
Huyo kwa ni kitu kingine hata zinashangaa hata walisign kwa nini. Na hata tulifanya vizuri kukosa kusign huyu jamaa juu hakuna kitu jamaa anachezanga. Bro, jamaa anajui footwork, jamaa hajui kupress. Kitu anajua kuzunguka.
Lakini si kuna ile ya
Ati kuna siku alifanya pasi.
Can you do that?
Ati can you... Bro, huyu jamaa ako tu clueless. Acha kwambie, alipata huko kila mtu alikuwa anamwachia. Huko Portugal. Akaenda Sporting Lisbon akafunga mabao zingine. Arsenal wakachanganyikiwa. Wakamwendea. Lakini angalia
Pablo Fornals. Kijana alikuwa top West Ham juzi. Amepiga assist zake mbili na one kudingli ya bao.
Lakini bwana, Real Betis wameguza mpira.
Eh?
Bro, Bwana Isco hapo kwa mid mazee ni hatari bwana, anazipeana mazee nga nga nga.
Sana sana Isco hapo.
Mpaka Gota amekuja akasema asifunge Arsenal tena.
Okay.
Sasa tunazunguka walikuwa wanafunza passes, passes, passes. But Arsenal walisema hawawezi funga bao tatu.
After beating Girona, hii ni timu ya Spain pia. Wakasema kodingli yao tena ni Spain.
Bro. Wanasema tio Ati Kepa Arrizabalaga anawa waste. Bro, huyu si ni kipa wao?
Wacha tulia Arrizabalaga.
Arrizabalaga. Si ni wao? Na huyu Kepa kwani amejifunga hizo bao tatu?
But why are they complaining about Kepa?
Na hizo bao zimefungwa kwanza kwa midfield. Kwanza hiyo bao ya pili umeona hiyo bao? Venye imefunikwa. Hata ya tatu bao zote ni kali za Real Betis.
Arsenal is a team that doesn't concede a lot of goals. Leo tumeona wameface over 10 shots but 7 on target. How wamepiga only 2 on target?
Urepeat your story tena. To who?
Against who?
Against who? Bro, sasa sisi Manchester wananguta watoto wanguta bao tatu kwenda juu.
Ona nani?
Sasa hiyo labda waambie Chelsea huko na Man City. Sisi tunajua kunguta hii team. Hii tutanguta tuue.
Sasa hii watu wanajua kuinguta ni wewe na Real Betis.
Tutashika hii team tungute tuue. Hii kwa Premier League watahama mazee.
What a good day it has been for you.
Yes.
Chelsea walikungutwa mchana pale.
Bro, we are enjoying, man. Wanasema this is just friendly, bro. Friendly ndio watu
It is only friendly when they have been beaten.
Friendly unafaa una win. Unacheki? Tuliluzingi ya kwanza wakapiga kelele. Na tuliwaambia ni sawa.
Sasa Bwana aliunda content ngapi?
Sijui tano. Oh, Manchester. Oh, Man U, Man U. After hiyo bro, tulisema sasa mambo na kuluza tutaki. Na sisi acha tukwambie. Tangu Carrick akuje, hakuna mtu amepiga Manchester tumelose na bao tatu.
Venye unaongea sasa hii uko sure PSG kikushika watakuacha?
PSG nitakanyaga. Hey, unaona mimi hata nahurumia PSG. Nimeona wamepiga sita Mallorca. Sijui kama imeisha hivyo.
From Spain.
Imeisha hivyo
Inaendelea. Iko karibu kuisha.
Niliona kama Mallorca walikuwa 2-0. Sasa PSG wamefanya makosa. Juu sasa itabidi wame lose back to back. Juu tulikuwa tunataka wa win hii ya leo, ndio hata wakilose ile ifunike. Juu waseme tuliwin one na tukalose one.
Walikuwa wamewin one,
Sasa angalia wamepigwa na Mallorca leo tena Manchester United ina
Kupigwa na Mallorca na kupigwa na Man United. Si watasema sasa hiyo PSG ni timu ndogo sasa.
Sasa si timu ndogo. Ni timu imekuwa overpower. Umepatana na rika yenye yani mtu msirika yako, mtu mkubwa kukushinda bro. Manchester United ni timu kubwa hizi linganisha na PSG bro. PSG wamebeba Champions League venye Manchester haijako kiparticipate hapo. Hebu niambie angepata Manchester United angekuwa hapo kwa final. Akipatana na Manchester kwa semi anaweza fika final.
Sasa nimeona Chelsea akifanya content ya Arsenal kupigwa. The last time Chelsea played against Real Betis, ni ukweli Chelsea ilipiga Real Betis wakashinda Conference League. Lakini the champions of England wameshindwa kupiga Real Betis.
Kitu naambia Arsenal mazee, Arsenal is overrated. Hata hao wanajua. Ni wanajibamba tu. But mimi siogopi Arsenal. So far so good. Nishaipiga bao tatu na tena naenda kuinguta home and away. Sasa nawaambia 6 points watuwekee. Kama hizi ndio vitu wanataka kucheza hapa sasa hii. Hata Raya angeshika hizo mabao bro. Watu waache kuwekelea goalkeeper. Goalkeeper is okay bana. Huyu hata amesaidia bao zingine hapa zilifaa ziingie. Huyu ni sawa huyu goalkeeper.
In short, is Arsenal going to win the back-to-back Premier League?
Back to back gani bro? Huyu ndio mzuri, huyu ndio baki nao huyu. Huyu hata ameshinda Raya, huyu Arrizabalaga. Huyu ndio tunataka.
Ile wewe second half.
Huyu ndio tunataka huyu. Huyu. Huyu anashika vibaya sana huyu.
To lose.
Give me your top 4 prediction next season.
Top four? Yeah. Ooh, I think I'm going to go Arsenal winning it, Man City second again. Third, Liverpool. Because I think Liverpool might have a better season than what a lot of people are saying, even though they're going to have to, they need to get a centre back in. And fourth, no, Chelsea. I don't know about Chelsea, man. Man United.
Man United over Chelsea?
Yeah.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn up.
Back it up, back it up, back it up, back it up.